Kitu ya kwanza mpira ni mental na ni tactical organization ya players na wachezaji wenyewe kuelewa ni nini muhimu kwa timu. Sababu tunapata Yanga wanacheza sana, wanacheza combination play na wanafunga mabao za rahisi kwa urahisi kwa eneo la defense ya opponents. So tukiangalia makosa yetu tunarekebisha, tumerekebisha makosa na sababu ya kuachilia ile space kubwa ambao tumekuwa tukiwacha, na pia kuelewana kwa defense na defense kama timu moja kwa umoja pamoja, ambayo itatusaidia kubana na kuweza kumiliki Yanga sababu wana strikers wazuri. Yanga mchezaji wote anaweza tokea kama timu ikashinda. So sisi lazima tuwe angalifu, lakini pia tusifikirie Yanga sana. Sana sana nafikiria mfumo wetu wa kudefend na kuattack. Lazima tuwe angalifu na tuweze kumiliki na tuweze kuelewa ni wapi hatari iko, tunaweza zuia. So nafikiri tumeifanyia kazi, nafikiri hatuko vibaya kulingana kwa mchezo wa kesho. Sababu ile ulegevu inaisha, inakuwa sasa kila mtu ajisaidie kwa uwezo wake. So uwezo wetu kila game kwetu ni finali, sababu kuna danger mbele na nyuma. Wale wanataka kushinda ligi, sio wanataka kubaki ligi. So lazima tukue tayari kabisa kwa akili, technically, tactically, physically, mentally. Lazima tuwe tujiondoe mahali tuko. Ni sisi wenyewe tumejiweka hapo na sisi wenyewe tutajiondoa. So wachezaji lazima wawe tayari na wako tayari, sababu tunajua danger, hatari iko, na haijalishi ni timu gani ambapo inakuja, sababu ukitaka kujiokoa utapigana vita na yoyote yule. So vita ya kesho ni David and Goliath, so hakuna mdogo na wala mkubwa, tunaenda vita.